Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kipya cha Ramadhan Dawa Mtaani, na leo hii tumefika katika Masjid Madina iliyoko Maweni ya Iran, na hapa kama mnavyoona mbele yetu tuko na wazee wetu, na kipindi hiki mahsus ni kwa ajili ya kutaka kusikia kutoka kwa wazee wetu hawa na kutuelezea Ramadhani namna ilivyokuwa wakati za nyuma na Ramadhani wakati huu wa leo. Na hii yote ni kwa sababu ili sisi vijana na vijana wengine wote tuweze kufaidika kutoka kwa wazee wetu hawa, tuweze kupata nasaha ili tuweze kujifunza namna wao walivyokuwa Ramadhani zao na hata sisi wakati huu wetu wa leo. Na sasa hivi inshallah basi ningependa kuwauliza wazee wetu maswali ili tuweze kufaidika inshallah. Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Abubakar Bazmale kutoka Fadhakkir Channel, na mzee wetu kwa jina lako naomba tupatie jina lako kamili.
Mahmud Muhammad bin Abubakar bin Ibrahim bin Hassan.
Naam, mashallah, karibu. Kwanza ningependa kutueleze Ramadhani za zamani, yani miaka iliyopita, kuna tofauti gani na Ramadhani yetu hii ya sasa?
Tofauti iko, Ramadhani za iliyopita zilikuwa alhamdulillah neema kula sampuli tukipata, lakini wakati huwa sasa kidogo kumekuwa kugumugumu, si kama zamani zilikuwa ambazo mimi nakumbuka. Ramadhani zilizopita zilikuwa alhamdulillah neema kabisa tukipata.
Na je, pengine ungeweza kutuelezea sababu ambayo imepelekea mpaka Ramadhani ikawa ni kugumu na ikawa ni kuzito, labda imesababishwa na jambo gani?
Kwambia ukweli sielewi, naona ndo maisha yamekuwa sasa. Kula mahali kula mmoja amekuwa hulalamika kimaisha, ndo haya amekuwa.
Sawa, shukran. Naam, sasa tunaenda kwa mzee wetu. Naam, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi naitwa Abubakar. Naam.
Mimi naitwa Ali Muhammad Shamad.
Naam. Naam. Haya. Afwan mzee wetu, labda tungependa tuelezee vile wazee wetu zamani walikuwa wakiupokea vipi Ramadhani, na hata sasa hii kuna tofauti gani namna vile watu wanavyopokea mwezi wa Ramadhani?
Kwa hakika kusema kweli, zamani ukipokelewa mwezi huu kwa heshima na nidhamu, lakini sasa kwa vile tunavyoelewa, pengine mwezi umeonekana pala fulani, umeonekana pala fulani, na sisi lazima Waislamu tutakaloambiwa lazima tuwe tulifuate. Na sasa si kama zamani, mambo yamebadilika kusema kweli, hali ya hewa, hali ya mazingira. Na zamani Ramadhani kusema kweli, alhamdulillah, aliko mambo watu wana bidii ya mwezi mtukufu Ramadhani kuupokea, lakini sasa ni kama mtu ni Ramadhani tu watu waifungie, lakini si imani yenyewe ile Ramadhani hamna. Ile imani yenyewe Ramadhani hamna. Ni tumekubali kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama si Waislamu kupokea kwa nidhamu, lakini ile imani yenyewe ndani ya moyo wa Waislamu hamna imani. Tutakuliana kama tulivyo hivyo. Kwa hivyo tutaomba tuwe na imani na tutukuane kila sampuli kwa ile dini ilivyo ya Kiislamu. Nashukuru pia kututembelea kama hapa, alhamdulillah. Billahi.
Asante, asante, shukran. Na labda pengine tuelezee kuhusu swala ya tarawih. Swala ya tarawih, je, Unaweza kutuambia chochote kuhusu masala ya swala tarawih, namna vile hudhuri ya watu Ramadhani kuanzia mwanzo ilikuwa vipi na hivi katikati na hivi tunavyokwenda na wale wanaohudhuria, labda utuelezee inshallah.
Mashallah, tarawih yetu hapa Masjid Madina mashallah endelea uzuri. Hatujui misikiti mingine, lakini kwetu hapa alhamdulillah tarawih endelea. Kidogo kuna upungufu, maana kwa sasa watu hupungua pungua. Zaliko ni safu karibu 5, sasa pengine huwa ni 3 tunazokwenda. Lakini vile tulivyo sasa tarawih mashallah hapa msikiti Madina tumeshikilia, tunashukuru Mungu na Mwenyezi Mungu azidi kutuhimiza tuendelee na tarawih yetu mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani umalizike.
Je, unawaambiaje vijana kuhusu swala hii ya tarawih?
Vijana wetu barabara wa mtaani hapa mashallah tunao na wametupa hima sote watu wazima kuwa na sisi kutangamana, maana tangamano la barabara na Watanzania limekamilisha hii tarawih kuendelea. Na sasa hatuna la kuzungumza isipokuwa kumwomba Mungu azidi kupa imani tuendelee na tarawih mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani umalizike.
Naam, labda pengine shukran. Ningependa naam. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Naam.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naam, na mzee wetu, jina lako?
Mimi naitwa Rashid Rajab. Niko hapa Masjid Madina tokea miaka 74 niko hapa.
Oh, mashallah. Labda ningependa tuelezee kuna mambo gani mazuri ambayo kwamba yanayopatikana wakati wa zamani yalikuwa sawa katika mwezi wa Ramadhan, kuna mambo gani mazuri yalikuwa na pengine sahihi hakuna?
Zamani tuseme ilikuwa bado watu ni wachache, tulikuwa watu si wengi kama hivi sasa, na ilikuwa kwingi twajitegemea sisi wenyewe. Ilikuwa tuna masikizano, muungano ambao tukitangaza mwezi wa Ramadhani hivi tuseme hakuna mabadiliko sana, ila ilikuwa vile ilikuwa watu wachache. Unajua kitu kiwa watu ni wachache huwa kina nguvu zaidi na manufaa zaidi, manake ni wale wale, hakuna mtu mwingine alikuwa anamtegemea kutoka nje. Na mwenzetu ambaye alikuwa ni Bwana Kadiri, ilikuwa pia tunaendelea vizuri, hatukuwa na shida yoyote. Kutokana na ule msikiti wetu wa zamani, kama muliipata picha yake, msikiti wa Makuti zamani, ilikuwa tunaishi vizuri, ilikuwa tuna maendeleo vizuri, ilikuwa hakuna shida, ilikuwa tunaendelea vizuri.
Naam, alafu kuna jambo ambalo umetaja hapa, ilikuwa unasema kuhusu mlikuwa mnashirikiana. Je, waweza kutuelezea wakati wa Ramadhan zamani mlikuwa mkishirikiana vipi na hivi sahihi, je, kuna tofauti gani zamani na wakati wa sasa?
Hakuna tofauti sana, manake zamani pia huyo mwenzetu ambaye ni Kadiri huyo, kama ilikuwa misaada za tende na jambo lolote alikuwa anapata kutoka kwa wenzetu, kwa jamaa zetu Waislamu kutoka nje. Wao ambao walikuwako kina Sheikh Muhammad marhum, hao walikuwako, tulikuwa tunapata msaada pia kutoka kwao, ilikuwa hakuna tofauti. Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea kupata msaada vizuri, ilikuwa hakuna mabadiliko makubwa sana. Ila kazi ilikuwa ni msikiti wetu tu, ilikuwa bado ni wa makuti, ambayo ilikuwa wakati wa mvua basi tuna kibarua cha kuvujiwa mpaka tuende mbio, mchango na nini. Ilikuwa ni ya makuti wakati huo.
Mashallah. Na pengine kwa mtazamo wako, sawa, labda unaweza kuwapatia nasaha vijana ukawaambia nini?
Vijana wa saa hizi inatakikana kweli kuna mtihani. Manake vijana wetu inatakikana wawe karibu na msikiti, waache mambo ya madarati hizi. Unajua hapo nyuma vijana ambao tulikuwa nao ni kama Ustadhi Ali saa hizi. Sasa hivi unaona sasa ni imamu hapa msikitini. Ameshikilia msikiti, waliobakia sana hao wamekuja nyuma yake. Waliokuwa vijana wa zamani saa hizi wengine washaondoka, ambao vijana wa sasa wengi wameingilia kwa wale walioko ambao bado wameacha kuingia kwenye hizo madarati na nini na nini. Inatakikana wasogee wawe karibu na msikiti ili washikane na maibada, wazee wakiondoka wao kesho wapate kusimamisha nguzo ya dini.
Mashallah. Alafu labda pengine swali lingine, vijana wetu hawa ambao mashallah nimesikia kutoka kwa mzee wetu pale, je, kuna mafunzo gani ambayo pengine ambao mnaweza mkawasaidia ili wawe watakuwa ndio mustakbali wa baadaye? Naam, pengine Waweza kutuelezea inshallah?
Kuna vijana ambao kama hao wetu wa hapa nje, unaona grupu ya hapa kwenye mabajaji hapa wameshatengeneza kikundi chao ambacho mashallah kizuri sana. Hata wakati wa maulidi wanafanya maulidi yao. Wana kikundi ambao wanakutana hao, wameshafanya chama chao. Hiyo ndio sasa njia ambayo ni nzuri inaweza kuendeleza vijana watoke kwenye kikundi kile ambayo ni mbaya za kupotea kuingia kwa mihadarati. Na mashallah tunashukuru vijana wetu hapa Madina wametengeneza kikundi chao na wanaswali kwenye ibada pia tunawapata, tunaswali nao matarawih hapa. Ingawaje ni baadhi, lakini tu bado tunawahimiza ili waongezeke, wengine waliobakia waje ili wawavute wenzao zaidi wawe kwenye mambo ya dini na nguzo za kusimamisha swala. Naam.
Shukran sana. Labda ningependa mzee wetu wa mwisho ambaye atoe nasaha kwa kumalizia. Nasaha kwa vijana wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah, kwa jina naitwa Nuru Ahmad Nur, na sisi tuko hapa alhamdulillah, si miaka mingi lakini ni miaka kidogo ambayo tumejaliwa kuja mahali kama hapa. Kwa hivyo ni katika waratibu ambao tuko hapa katika Masjid Madinatul Munawwar, mtaa wa Maeni wa Irani, na alhamdulillah tunashukuru haswa akiwa tuko na wazee wetu kama hawa tunawaona hapa mbele yenu. Ni wazee wazuri ambao tumeshirikiana pamoja na sisi mabarobaro na vijana wetu ambao tuko nao hapa mtaani. Alhamdulillah, naswaha twazishukuru, naswaha tunazishukuru kutokana na wazee wetu kama hawa, kutokana na wazee wetu kama hawa alhamdulillah, kwa kite cha roho zao ambao wako nazo kuhusu mazingira ya malezi ya watoto wetu alhamdulillah. Na sisi mabarobaro ikiwa tunasimama imara, hasa kwa wale vijana vitupukizi ambao wanainukia, tunawanasihi. Ikiwa tunakuja msikitini tukiwapata njiani, tunawanasihi katika njia mzuri tu, na njia mzuri ni njia ya dini yetu ya Kiislamu. Kuwanasihi wawe na misimamo ya dini ya Kiislamu. Ikiwa wako katika labda mazingara ambayo labda si mazingara mazuri, mazingara labda ya kishetani, mazingara labda ya ibilisi, basi pia tunawapatia naswaha, na haswa kulengamanisha na mazingira namna iliyo, haswa kwa vijana wetu hawa chipukizi leo ni hali ya kusikitisha. Utasikia mara vipanga, mara utasikia wamepigana, mara utasikia mambo mengi sana. Kwa hivyo sisi huwa tunawapatia naswaha kuonesha kwa kuwa haya si tija wala si faida, kumwaga damu, hasa ikiwa ni vijana. Sisi sote ni Waislamu, sote ni ndugu, ni mambo ambayo hayana maana, ni mambo ya kishetani. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa kwetu katika mtaa wetu wa Madina na mtaa mingineo pia ambao tukienda pia tunatoa naswaha ili vijana waweze kuata, labda ikiwa ni masuala ya mauraibu, ikiwa ni masuala ya kupigana, ikiwa ni masuala ya vipanga. Hapa alhamdulillah kidogo Maweni hii ya Masjid Madina kidogo alhamdulillah vijana wetu wanaendelea vizuri, na hasa ikiwa ni wakati wa adhani, labda ni wakati wa swala, wanakuwa pamoja hapa msikitini, wanaweza kuswali. Na ikitokea labda kijana mbaya wa kutoka sehemu mbalimbali labda ambaye huwa anakuja hapa mtaani labda kuharibu haribu mitaa, basi wao vijana hapa mtaani, mtaa wa Madina, wao wako tayari kushirikiana, labda kumweka kijana chini, kumpatia naswaha, ama labda ikiwa ni njia yote kutukuliwa hatua, kijana kama yule aweze kutukuliwa hatua, kwa sababu sie katuharibia mazingira yetu kama haya. Kwa hivyo tumeshukuru kwa hali hivi namna tulio hapa mtaani alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atuongoze na waongoze vijana wetu na mitaa hii yetu ambayo tuko nao na mitaa mingineyo inshallah rabbil alamin. Na hasa ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa tuko nar. Basi inshallah tumuomba Mwenyezi Mungu alete suluhu la khairi inshallah katika mitaa hii yetu inshallah, na haswa vijana wetu. Huwa tunasikitika, huwa tunaumwa katika nyoyo zetu, tunapendelea tuwaone vijana katika ustawi wa kisawasawa. Ni vijana ambao wamekaa kwa uzuri, kama unaona hapa wako vijana wako na mapikipiki yao ya shughuli zao, na mashallah ikitokea wakati wa kufungua mwazini pia huwa wanashirikiana vijana kama hawa, wanaweka sahani barabarani hapa Ili wanafungua mwazini kwa pamoja, na wakati wa swala basi huwa wanakuja msikitini, tunakuwa pamoja inshallah. Wabillahi taufiki, Mwenyezi Mungu atubariki, na inshallah TV yetu iliyokuja labda kutukua mazuri, basi inshallah na vijana wetu hawa tunaombea kheri, na Mwenyezi Mungu atubariki, na Mwenyezi Mungu atutengezee mujitama wetu inshallah. Shukran, jazakumullahu khair inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ramadhan Da'wa Mtaani, hii ni episode number 1, na alhamdulillah leo tumekuwa hapa Maweni ya Iran katika Masjid Madina, na alhamdulillah kama mlivyoona wazee wetu namna vile walivyotuelezea Ramadhan ilivyokuwa zamani na hata Ramadhani ya sasa, na alhamdulillah tumeweza kufaidika na kuweza kupata nasaha kutoka kwa wazee wetu hawa. Basi kwa hivyo tuatilie maanani maneno haya ili yaweze kutufaidisha katika maisha yetu. Ndugu Muislam, mimi ndugu yenu Abubakar kutoka Fadhakkir Channel nikiwa na ndugu yangu cameraman Muhammad Zain. Basi inshallah tukutane katika episode number 2 inayofuata. Shukran wa jazakumullahu khairan.